Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto na ameweza kuandika hapa ujumbe mzito kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yep. Kweli. Okay.
Na Hamisa bwana, sasa hivi tunafahamu ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana. Ndio maana hata juzi hapa baada ya kuonekana Mama Dangote ameenda kulike bwana kwenye peji za fans wa Hamisa Mobetto, watu wakasema what?
Mashabiki. Mama Dangote tena akajirudisha.
Tanzania movie za kibongo.
Kwa Mama Dangote tena kaanza kurudisha mahaba tena kwa Hamisa Mobetto. Lakini wengine wanasema kwamba like bahati mbaya, sisi hatujui, lakini tunachojua kwamba like tumeshaiona ilikuwepo.
Na kitu ambacho Hamisa Mobetto bwana hata kwenye ile interview alifanya, na tukirudia pia kwenye ule ujumbe wake wa zamani ambao ule ujumbe watu wanasema kwamba ndo chanzo cha Hamisa kugombana na Mama Dangote. Inavyoonekana ni kwamba Hamisa Mobetto ile familia alikuwa anaishi nayo kwa wema sana,
Ya kipindi cha nyuma.
alikuwa anitendea mambo mema sana. Ndo kipindi kile ambako alianza kuvaa sare, si ndo sare ziliibukia hapo?
Alikuwa anavaa na yeye na Esma nini, na wakahudhuria kwenye 40 si ya Tifa hiyo, wakiwa wamependeza kabisa wao, na yeye Hamisa akatoa vizawadi pale kwa le, geng, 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 anatoa pesa.
Yeye na Esma wamevaa sare na Hamisa akatoa zawadi.
Maisha yalikuwa ni burudani that time, walikuwa wana enjoy kabisa, lakini yalikuja akabadilika mbeleni.
Kwa manake
Kumbe Mondi yeye alikuwa anaangalia tu kwamba hiyo ni mali yangu, huyu ni mke wangu Zari the Boss Lady, mali yangu, na huyo anaitwa Zawadi pia ni wa kwangu, mdogo mdogo.
Kwa hiyo sasa Hamisa Mobetto bwana, yeye kwa binafsi inavyoonekana ni kwamba kwenye ile familia hawana shukrani. Ndio maana alikuwa anasema mnataka nifanyeje? Mnasema nilikuwa mchafu, kwani kitanda ambacho nilikuwa nalalia na Diamond nani alikuwa anakitandika?
Baada ya kufanya maniaje.
Baada ya kufanya maniaje, alikasirika siku hiyo, anaongea kabisa mazima mazima.
Ya remind sana. Nilikuwa
Baada ya kufanya sijui nini nini, nani alikuwa anatandika kitanda?
nataka ni, au nataka niwafulie mpaka nguo zenu kina Esma, kina Mama Dangote, kina nani, nguo zenu za ndani. Nilikuwa nataka niwafulie hizo nguo ndio muamini kwamba
Anasema nilikuwa napika familia nzima mnakula, kikosi kizima mnakula.
kikosi kazi, kikosi cha mizinga, Mnakuja watu karibia 30, mimi ndo napika, mnakula.
Mnataka nifanyeje?
Kwa maana yake alikuwa na kipindi cha alikuwa anapendwa na familia, lakini alikuja akatibua.
Ya, alikuwa anapendwa na familia, kwa hiyo alikuja akayatibua, wakawa wamekosana, lakini yeye binafsi anasema ile familia alikuwa anaishi nayo vyema sana.
Yeah.
Sasa amekuja kuandika kaka ujumbe hapa, anasema punguza wema, punguza kutenda wema, maana binadamu hawanaga kumbukumbu.
Kushawatendea wema wanasahau. Kwa kipindi hicho wanashukuru, wanasema kwamba siko vizuri, lakini siku zinavyozidi kwenda nasahau kama usha kumfadhili. Ndio maana nakwambia kwamba bora ukafadhili mbuzi utakunywa mchuzi kuliko binadamu. Binadamu ana maudhi, ni hatari, Unaweza ukaumia bure. Kwa ni bora ukahudumia hata mifugo ambayo kesho kesho tunaweza kaenda kuuza nikapata pesa ikanikizi mahitaji yangu.
Kwa manake inawezekana hata Katanasha pia kalitenda wema, lakini binadamu hawana kumbukumbu.
Mwisho wa siku wameshasahau kwa aliyofanya yote. Kwa sababu sidhani kama kuna ameishi Tanasha almost mwaka moja na sehemu hajawahi kufanya kitu chochote kizuri kwa ajili ya ile familia, au hajawahi kufanya kitu chochote kizuri ambacho itakuwa mkumbuke kwa ile familia mpaka afikia point ya kuwapatia mtoto. Bado ni zawadi kubwa sana, kwa sababu wanawake ni wengi ambao wanachenga nyingi sana, sema hapana, hapana, hapa kwanza sizai kwanza. Lakini anafikia hatua anapa zawadi kwa sababu ile mtoto ni hazina tosha. Huwezi jua kesho NJ anakuja kuwa nani. Anaweza kuja kuwa ndo president wetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, NJ, Nasibu Junior.
Ambapo tunasema mjukuu wa Mama Dangote.
Yeah, mtoto wa Diamond pata msanii mkongwe wa kizazi wa kipindi kile.
Yale ya kwamba wao alikuwa toi sijui pesa sijui nini yote na hapana, tulikuwa tunatoa jamani.
Kipindi kile anakuja kuwa rais, watu watakuwa wameshakufa wale wambea ambea wengi sana. Tutakuwa tumebaki wachache sana. Ambao watakumbushia, watakuwa washakufa wengi mno tu. Tumebaki wachache tu tuna survive kwenye dunia hii. Unaona, kwa hiyo
Na wewe upo lakini ambao utabaki.
lazima nishuhudie uzao na uzao. Yaani mpaka uzao wa mwisho sisi tutakuwepo. Uzao wa mwisho si unaelewaga. Kwa ndio hivyo, wanasema kwamba tenda wema nenda zako, yameshatokea.
Singoja shukrani.
Na hapo sasa hivi ndio maana hata Tanasha kipindi alipofika Kenya maswali yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na Diamond, akafika point akasema kwamba jamani, ile imeshatokea.
Na sisi tuko almost miezi 7 nimeshatoka kwenye ile familia. Kwa sababu tu focus kwenye vitu vingine, yale yameshapita. Hii ni sehemu ya maisha, ilikuwa ni njia, kila mtu ameandikiwa kwamba utapita hapa.
Waandishi wa habari wanataka wafukunywe.
Mwaka mzima yani ukiwaacha mpaka sasa hivi unaweza ukashangaa Tanasha anafanywa interview anaambia kwamba hivi Diamond ilikuwaje kwanza eh?
Tanasha anataka kufanya interview. Mliachana nini sababu ya kuachana?
Unajua mtu anataka jamani sasa vitu vya mwaka juzi kweli mimi nitaanza inaweza kuelezea.
Mashabiki wanataka kujua.
Kwa hata Hamisa wanatamani tena kujua Hamisa hivi huyu na Diamond kwa hivi kwanza alikuwa anakuficha eh? Nasikia kwa unafichwa kama madawa ya kulevya yani. Kwa hivyo unakaa ndani kama silaha yani utoki eh? Vipi?
Tunakaa ndani kama silaha.
Kwa sababu silaha inatakiwa hata kama ni bastola, hata kama una kibali utakuwa unakaa umeificha, sio unatishia watu. Eh? Unatishia watu.
Kwa hivyo tulikuwa kabisa.
Hamisa kama anafichwa kama silaha. Kwa hiyo maana yake hata kama ni kisu unaweka ndani, unaweka mfukoni. Ukionekana umeshika kisu mtaani, huyu vipi huyu? Mbona anabeba silaha? Kwa lazima ukifiche mfukoni. Kwa hiyo Hamisa akawa anaficha fichwa. Lakini ndio hivyo, alitenda wema, mwisho wa siku hawana kumbukumbu kama kuna vitu ambavyo awatendea vizuri. Hiyo wanakuambia kwamba unatenda mazuri 100, unakuja kufanya kosa moja, yale mazuri yote yanafutwa, yanaonekana wewe ni mbaya.
Kwa maana kwa kusema hivyo kosa lina nguvu kuliko jema.
Kwa yeah, yani watu sema ndio wanasahau, lakini unafika, lakini hata hivyo jamani, sawa kafanya kosa mara moja, lakini kumbukeni alitufanyia mazuri. Mazuri wapi? Huyu alikuwa anataka kutuloga.
Anaigiza tu huyu.
Huyu ameenda kwa waganga, lengo lake kwa ni nini? Na kufanya zuzu. Akiwa akupigia simu hata saa 9 usiku, neno una damu inakuja unatambaa mpaka kwangu, unaenda. Kwa hiyo unakuwa na hesabu yale makosa ambayo yanatokea, lakini yeye alichokuwa anataka ni huenda hata singeenda kwa mganga endapo Diamond kama angekuwa anampenda, yani ile kindakindaki, yani yuko moyoni Diamond anamappreciate, yani anamheshimu nini, kwa sababu yeye kikubwa, hata ile voice inasema kwamba hataki kunitambulisha nijulikane.
Hamisa singeenda.
Kwa sasa hivi ni kama mwaka wa 4 hivi tupo kwenye mahusiano, lakini na tungekuwa na kama na mtoto angekuwa ni mkubwa sana kwa sasa hivi, yani toka tumeanza mahusiano, lakini yani unajua alikuwa ile voice note, yani anasema kwamba mahusiano tulivyoanza kabla hajazaa, wameanza kabla hajazaa.
Kipindi hicho alikuwa hajazaa. Tungekuwa na mtoto angekuwa mkubwa.
Kama ingekuwa wangekuwa kama umeshatambulishana, mtoto angekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo anamwambia yeye anataka na mimi yani nitambulike kwa watu, nijulikane ni nini, na nikiomba kitu basi na mimi anijengee basi hata nyumba. Kwa hiyo vitu ni vitu anasema kwamba kwa hiyo mnake unataka kufanya zuzu kijana wetu, ukiwa nataka iPhone macho 4 9 sijui hata hajatoka, nataka hiyo simu. Sababu usionyeshwe na dawa.
Kaiambia
Kawaambie kiwanda nataka simu ya macho 9. Kama utaki mimi ni hivi. Kwa hiyo unajikuta dawa za kuendesha. Mama Dangote akasema kwamba hapana, siwezi kumwona mwanangu anapotea wakati bado nipo hai.
Da.
Akakataa kabisa, akapinga vita hiyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.